Karibu Tuzo Online.
Na imani tutaletewa forward mmoja hatari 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 hatari. Tangu Simba Sports imeanzishwa hatujawahi kupata forward design hiyo ambayo itakayeletewa sisi.
Unasema?
Hatujawahi kupata forward ambaye tangu Simba imeanzishwa huyo forward ndio usiku huu. Yaani leo hii lazima watu watamuona. Huyo forward sifa alizokuwa nazo, ana uwezo wa kukufunga ndani ya 18 hata kama amefumba macho. Anaweza akapiga penati kwenye miguu 12 huku akiwa amefumba macho. Ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, yani amekamilika, amekamilika idara zote kakaangu. Yani yuko vizuri mno, yuko vizuri mno.
Huyo forward huyo hajawahi kutua Simba toka imeanzishwa.
Hajawahi, yani ni bonge la ball striker, ana kila kitu cha forward. Yani ana masela, maana tunakokwendea Simba Sports ukubwa wetu. Mechi nzima unaweza ukajikuta unapata chance moja. Huyo huyo moja anayefanyia kazi. Huyo jamaa hatari kaka, hatari.
Yaani anayopata hii.
Fundi wa mpira, huyo ni fundi wa mpira. Nachoambia wana Simba Sports, kwa vile mimi friji langu linagandisha. Hiyo mashine mimi nimeiona. Lingekuwa friji langu mimi aligandishi. Kama mjomba Chogero. Wangemjua mapema tu fly, wangetaja, lakini mimi siwezi kukutajia anatokea wapi, lakini huyo ni katika bara letu hili la Afrika.
Hili
Hili la Afrika.
anatisha.
Kaka hatari. Unajua timu yetu sisi sasa hivi imekuwa kama kachumbari. Unachukua Afrika pale labda. Kwa mfano kama sasa hivi unaangalia tumechukua Msumbiji, Kameruni, Kongo, tumechanganya Senegali.
Anachanganya tu
Yaani tunachanganya, ndio timu kubwa jinsi ilivyo. Morocco. Unaona tunadokoa dokoa, yani ndio kubwa wa Simba Sports. Ili ufanikiwe lazima ukachukue kiungo cha huku, ukachukue kiungo cha kule, ukachukue mambo ya kule, mambo ya kule, ndio jambo liende kakaangu. Kwa hiyo na imani kwa huyu forward, I say kaka, sipati picha yani. Wana Simba tutakuwa tumeenjoy, tutakuwa tumefly kakaangu, pasi na shaka na wote mzee wa mipasi milioni.
kwamba atamfunika hata yule mzee wa aliondoka msimu uliopita.
Yule mwenyewe unaona jana ni bahati jana ya kuangalia AFCON. Yule magoli mengi aliyokuwa anafunga kwa ligi yetu hapa, mengi yani kisheria sio ya halali kabisa. Jana nimeangalia goli walikuwa wamefunga wale, walikuwa Ghana wale. Walichomoa lile goli Ghana. Ghana walikuwa wamechomoa lile goli.
Mechi ya mwisho kabisa usiku ile anacheza na Cape Verde.
Na Cape Verde. Cape Verde baba hatari. Mpira mpira wanakimbiza.
Na wakashinda Cape Verde.
Sasa wale Cape Verde wakapata goli, Ghana wakaja wakachomoa. Mpira unaendelea kama kawaida. Tena. Hatari, VAR hatari. Mara ndendelea, akaambia ngoma sio goli hapo hakuna.
Kwa
Na yule unamsema Yesu wa hivyo, mbona alikuwa anafunga mengi hapo? Lakini mimi naikuletea.
mzee wa kutetema
Alikuwa anafunga mengi staili hiyo. Na ndio maana kukawa kuna ile kwamba makosa ya kibinadamu mengi. Makosa ya kibinadamu mengi. Lakini huyu tulompata sisi huyu. Wewe anayekufunga wewe mwenyewe, kwa mfano jinsi ninavyomjua na nilivyofuatilia matukio yake kwa hapa kwetu, atafunga sana. Japo kaja kipindi kifupi, lakini atafunga sana, atafunga sana. Na asilimia kubwa ya mabeki watakuwa wenyewe wanaenda kumpa mkono, na makipa watakuwa wenyewe wanaenda kumpa mkono kwa ubora aliyokuwa naye, na atakuwa anafunga magoli ya kihalali.
yani anakufunga afu unaenda kumpa mkono.
Na ndo na zawadi juu
Ah, bwana.
kaka, na zawadi juu.
Unakumbuka kipindi kile mzee wa kutetema anavyofunga sana, mtu akaenda akamuomba jezi mara akaacha kufunga. Hauogopi hilo linaweza katokea kwa huyo mwamba?
Hapana, mambo mengine mimi si sadiki sana, ndio maana mimi napenda sana kushiriki ibada. Hata juzi kati hapa uliniona niko kwenye ile kanisa la St. Joseph pale Minara Miwili Ngome Kongwe Zanzibar, nimeingia mara mbili kaka, hatari. Jana nimeingia na Jumapili ile niliingia. Misa kwanza Nilienjoy sana sana. I say ile kanisa lile, nimezunguka makanisa yote lile bwana, nitaendelea kulisifia. So kwa vile labda nilikuwa na swali, nimeswali mle ndani na wazungu wengi, labda Waswahili tulikuwa wachache. Maana wazungu wako wengi, ile misa ya kwanza wazungu tulikuwa wazungu wako wengi. Waswahili tulikuwa wachache wachache tu. Wazungu kuna Wahindi, si kuna Wachina, yani tofauti tofauti yani. Sio kwamba labda ni swali na wale, kwa vile mimi na imani hiyo, si ya mengine mimi bwana sinaga imani hiyo, unajua kabisa.
Au una wasiwasi?
Sinaga mimi namwacha, napenda sana Jesus.
Anaongoza ligi sasa hivi kwa magoli, ana magoli 10. Mwamba umesema anatua hapa. Unaona akienda kumpikwa hata huyu mwenye magoli 10 mpaka hivi sasa?
Anampita. Anampita. Kweupe. Anampita kweupe kakangu, kweupe pasi na shaka yote. Na yani anampita kweupe, kweupe mchana kweupe.
Kama kasimama.
Fundi wa mpira na kila kitu. Kudadadeki huyu ana kila kitu. Tena huyo ufungaji wake na utendaji wake wa kazi, usije ukashangaa nikampa mtu yoyote katika wale watatu wale wa Bandari niliokutajia wale. Wale watatu Placidus Mbosso, Mbossa, nitaangalia hapa kama Mrisho au Juma Kijavala. Katika watatu mmoja anaweza akachukua hilo jina kwa utendaji wao. Make yuko vizuri mno kakaangu. Mama mama mama. Bwana huyo hatari.
Ikimiminwa maji Kapombe huku, Zimbwe huku.
Kaka babu hatari. Unajua sisi tulikosa mtu ambaye wa kumaliza. Kila mechi tunakosa nafasi nyingi sana, magoli mengi sana. Viongozi wangu bwana nawapongeza sana master plan. Kweli wewe master plan. Tuegeni. Fundi anajua kwenda kupoint. Kadokoa kaweka pale kaka, hii mashine. Yaani hii kwanza hata tuliokuwa nao wenyewe watasema da, bora mimi bora niondoke. Yaani mtu anasema bora mimi niondoke mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu ukija kuona kwa mfano, ukiona anatroti Shomari Kapombe, ukiona anatroti Shomari Kapombe, ujue atoke Ayubu Lakred kaka hapo.
Anatoka beki huyo Iza huyo kama ameanza.
Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo sasa huyu Fuadi nilomleta kaka, weka mbali na familia yako, hatari.
Kwa hiyo kwa usajili huu sasa unaiona Simba ikifika wapi? Ligi ya mabingwa, lakini kwenye ligi kuu pia huku ambako kwa hivi sasa mtani kawaacha mbalimbali hivi kwenye ligi.
Bado kweupe, bado kweupe, bado kweupe. 2024 si tuko vingine kabisa, tuko fire, tumejipanga kweli kweli. Yaani target yetu kwanza kwenye klabu bingwa. Na ndio maana usajili tunaofanya wa kiklabu bingwa, klabu bingwa moja, lakini kipaumbele mama na baba na babu na bibi FIFA. Yale mashindano ya FIFA vilabu yale ndio usajili tunaofanya huo hapo.
Kumbe na nyinyi mnataka kwenda.
Ndio maana yake. Sasa Simba ndio Simba kaka.
Sasa unajua inatakiwa muwe mabingwa.
Ndio target yetu. Ndio target yetu ya tunaandaa mazingira, ndio maana tunaleta kikosi cha kuchukua ubingwa wa Afrika. Mungu akitujalia, ukimweka Mungu mbele na ukiwa na watu unakwenda, kwa sababu Mungu sio unamtanguliza Mungu. Kwa mfano unasema wewe una Mungu na Mungu, unajenga nyumba tena mlango unaacha wazi, unaendesha gari huku umefumba macho, Lazima uweke mazingira at least hata Mungu naye akusaidie na wewe kakangu.